Sanctification
Utakaso wetu
determines both our stewardship acceptability and rewardability.
Utakaso wetu unaamua kukubalika kwa utumishi wetu na kuthawabiwa utumishi wetu.
Our sanctification as stewards in the house of God
Utakaso wetu kama mtumishi katika nyumba ya Mungu
determines our acceptability
inaamua kiwango chako cha kukubalika kwa Mungu
and our rewardability.
na kiwango chako cha kutunikiwa thawabu na Mungu.
If your stewardship is acceptable before God,
Kama utumishi wako utakubalika mbele za Mungu,
it will be rewardable.
utathawabiwa na Mungu.
You don't receive rewards in
Nashangaa,
As for you, change is coming.
lakini kwako wewe mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja.
Change is coming. Change is coming. I see one day when you hold a mic,
Naona siku moja ukishika maiki watu wakianguka chini.
people are falling down. That's where we are going.
Hapo ndiko tunakuelekea.
By the virtue of sanctification, God backs those people who are sanctified.
Kwa uthamani wa utakaso, Mungu anatafuta watu waliotakaswa, anawasaidia message zao, anasaidia utumishi wao, anaunga matumishi wao, mahubiri yao.
He backs their messages. He backs their stewardship. He backs their preaching. You are preaching and people are mocking you.
Unasikia unahubiri na watu wanakufanyia fedhea?
Ah, are you born again?
Hapana. Je, wewe umeokoka? Unahubiri na watu wanakudhihaki, unatoa neno na wanatoa neno.
You say a word, they say a word. Do you have fire?
Wewe una moto?
You don't carry fire.
Haubebi moto.
You are spiritually dead.
Wewe kiroho umekufa.
That's why they can joke with you.
Ndio maana wanakuchezea.
A sinner who is sinking, joking with you when you are preaching.
Mzambi ambaye anazama anakuchezea wakati unahubiri?
No!
Hapana.
No!
Hapana.
Your words must carry fire.
Neno lako bebe moto.
Your prayer must carry fire.
Maombi lazima bebe moto.
Your stewardship must carry fire.
Maombi lazima bebe moto.
That fire is rooted in holiness.
Huo moto unapatikana kwenye utakatifu.
I see you catching fire.
Naona kamata moto.
It is time to fire up.
Ni wakati wa kujitia moto.
It's time to clean up.
Ni wakati wa kujitakasa.
It's time to fire up.
Ni wakati wa kujitia moto.
Say, Father, fire me with holiness.
Baba, nitie moto. Nitie moto utakatifu.
Fire me, Lord, with holiness.
Nitie moto Bwana na utakatifu.
I want to be on fire.
Nataka niwe kwenye moto.
I want to be on fire.
Nataka niwe moto.
Release the spirit of holiness upon me today.
Achia moto utakatifu juu yangu leo.
Lift your voice and pray.
Inua sauti yako na uombe.